Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya balagha ya kitabu hichi ALBALAAGHATU AL WAADHWIHA. Tuliishia katika aqsam at-tashbih, tulisoma qaida yake kadhalika na amthila. Tuliishia kwenye bahth. Kwa hiyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaisoma bahthi ya somo hili la aqsam at-tashbih. Hii bahthi anaifafanua hiyo mifano. Kwa sisi tutapita tafsiri kwa haraka haraka katika hii bahth, kwa sababu kama maelezo tushaeleza kwa upana zaidi katika darsa iliyopita. Albahthu, ufafanuzi. Yushabbihu ash-sha'iru nafsahu fi albayti alawwali, anaifananisha mshairi nafsi yake katika beti ya kwanza, fi hali ridhahu bilma'i safi alhadi, katika hali ya kuridhia kwake kwa maji safi yaliyotulia. Bimaana anajielezea akiwa nafsi yake imeridhia na kuwa kama vile maji safi, yani haina shida kabisa, ipo safi. Wa fi hali ghadhabihi, na katika hali ya hasira, binnar, kwa moto, almultahiba, wenye kuwaka. Maana akikasirika na kuwa mtu mwingine kabisa, lakini anapokuwa nafsi yake imeridhia ipo safi na kuwa kama vile maji, yani kiroho safi. Lakini anapokasirika na kuwa kama vile ni moto wenye kuwaka. Fahuwa mahbubun, ndio sasa ni mwenye kupendwa, lakini mukhawifun, ni mwenye kutisha. Kwamba mwenye kupendwa wakati wa kuridhia na mwenye kutisha wakati wa kukasirika. Wa fil mithali thani, na katika mfano wa pili, shubbiha al-lailu fi dhalama, umefananishwa usiku katika giza, wal irhab, na kutisha, bil bahar, kwa bahari. Hapa aliposema kwamba sirna fi lailin bahimin kaannahu albahru dhalaman wa irhaban. Kwa wal irhab, na kutisha, bil bahar, bimaana umefananishwa kwa nini? Kwa bahari. Wa idha taamalta at-tashbihaini, na pindi utakapozizingatia hizi tashbihi mbili, fi shatr al-awwal, katika kigawanyo cha kwanza au katika mstari wa kwanza, fi shatr al-awwal, katika kigawanyo cha kwanza, wal mithal athani, na mfano wa pili, na ukazingatia ule mstari wa kwanza, fi shatr al-awwal, katika mstari wa kwanza, wal mithal athani, na mfano wa pili, raaita adata at-tashbihi madhkuratan, utaiona adati tashbihi imetajwa, bikulli minhuma, kwa kila mmoja kati ya hizo mbili, mstari wa kwanza na wa pili. Wa kullu tashbihin, na kila tashbih ambayo bila shaka tushaeleza maana ya tashbih, tudhkaru fihi aladatu, utajwa ndani yake adati, yusamma mursalan, tashbihi hiyo itaitwa ni mursal, kama vile tulivyoeleza katika darsa ya nyuma, tulieleza kwa upana zaidi. Tashbihi ikitajwa ndani yake adat inaitwa tashbih ambayo ni mursal. Wa idha nadharta ila tashbihaini marratan ukhra, na pindi utakapotazama katika tashbihi mbili kwa mara nyingine, raaita, utaona anna wajha shabahi, hakika ya wajha shabah, buyina wa fussila fihima, imebainishwa na imepambanuliwa ndani yake. Wa kullu tashbihin, na kila tashbih, yudhkaru fihi, hutajwa ndani yake wajhu shabahi, wajhu shabah yusamma mufassalan, tashbih hiyo itaitwa ni mufassal. Kwa hiyo tashbih mufassal ni ile ambayo imetajwa ndani yake nini? Wajhu ashabah. Kwa hiyo kwa tashbih hiyo tutaita kwamba kama tulivyoeleza katika darasa ya nyuma kwamba tashbihun mursalun mufassalun. Kwa nini tunaita mursal? Kwa sababu adatu tashbih imetajwa. Kadhalik tunaita mufassal, wajhu shabah imefanyaje? Imetajwa kama tulivyoeleza katika darsa ya nyuma iliyopita. Wayasifu Ibn Rumi fi almithali athalith, na anasifu Ibn Rum katika mfano wa tatu, husna sauti mughanni, Uzuri wa sauti ya mwenye kughani, mwenye kuimba. Wa jamila iqa'ihi, na uzuri wa kuitoa kwake ile sauti. Hata mpaka kaanna ladhata sautihi, kana kwamba ladha ya sauti yake, tasri, inapita, fil jismi, katika mwili, kama tasri awailu naumi, kama vile unavyopita ule usingizi wa mwanzo ule alkhafif, kama tasri awailu naumi alkhafifi fihi, kama vile unavyopita ule usingizi wa mwanzo mwanzo ulio mwepesi ndani yake, ni kama vile unavyosinzia. Bimaana hapo umefananisha ile sauti ya mwenye kuimba namna gani inavyoenjoisha, kiasi kwamba unajihisi kama vile unasinzia, kama tulivyoeleza katika darsa ya nyuma. Walakinahu, na lakini hakika yake, lam yadhkur wajha shabah, wajha shabah hajatajwa, hajamtaja ndani yake. Mu'tamidan, kwa kutegemea au hali ya kutegemea, ala annaka, kwamba hakika ya wewe, tastatiu, unaweza, idrakahu, kuifahamu wajhu shabah, binafsika, wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Bimaana ladha ya sauti yake kana kwamba vile usingizi, bimaana katika hali gani? Al-irtiyah, kustarehesha, wataladdud fil halaini, na kujisikia ladha katika hali mbili. Yani ile sauti unaambiwa kana kwamba usingizi unasinzia kutokana na utamu wa nini wa ile sauti. Kwa wajhu shaba hajaitaja hapo. Naam. Wa yushabbihu Ibn al-Mu'tazzi ash-shamsa inda ash-shurukhi bidinarin majluwin, na analifananisha Ibn al-Mu'taz jua wakati wa kuchomoza kwake kwa dinari iliyopambwa, karibu ahdihi, na karibu na zama zake, bidari dharbi, kwa nyumba ile ya kuchapishia pesa. Walam yadhkur wajha shabahi aidan, na wala hajataja wajhu shabah vile vile hajataja. Wa huwa al-isfirar wal-bariq, nao ni ule umanjano manjano na kuwakawaka. Wa huwa al-isfirar, nao ni umanjano umanjano, walbariq, na ule mng'ao. Wasamma hadha an-naw'u min at-tashbih, na uitwa aina hii katika tashbih. Wa huwa alladhi, nao ni ile ambayo lam yudhkar fihi wajhu shabah, kutajwa ndani yake wajhu shabah. Tashbih inaitwa tashbihan mujmalan. Tashbih hii itaitwa tashbih mujmal, ni ile ambayo wajhu shabah haijatajwa kama tulivyoeleza katika nini. Ndio tumesema kwamba hii bahthi ni ufafanuzi wa hiyo mifano. Wa fil mithalaini, na katika mifano miwili, alkhamis wasadis, watano na wasita, shubbiha aljawadu, amefananishwa farasi, bilbarqi, kwa kile kimeta, kile kitaa ambacho kinawaka kabla ya radi, fi sura, katika uharaka. Maana amefananishwa farasi na kile kimeta, kile kitaa cha radi katika uharaka. Walmamduhu bin najmi, na yule msifiwa amefananishwa na nini? Na nyota. Fi rif'ati walliya, katika hali ya kuinuka na kuangaza. Min ghairi an tudhkara adatu tashbih fi kila at-tashbihain, pasi na kutajwa adatu tashbih katika tashbihi zote mbili. Wadhalik, na jambo hilo litaakidi al-iddia, kwa kusisitiza madai, bi anna al-mushabbaha, hakika ya mfananishwa, ainu al-mushabbahi bihi, ndiyo dhati au ndo kitu cha mfananishiwa kwacho. Wa hadha an-naw'u, na aina hii, yusamma tashbihan muakkada, huitwa tashbih muakkad. Tashbih muakkad ni ile ambayo imeondoshwa ndani yake nini? Adatu at-tashbih, kama tulivyoeleza katika huko nyuma katika darsa iliyopita, ambayo hii ni katika almartabatu thani, kwa sababu tulieleza ile maratib at-tashbih. Tuliona adna maratib at-tashbih ni ile ambayo imetajwa nguzo zote za tashbih, ambayo inaitwa tashbihu al-adi. Almartabatu thaniya ni hii at-tashbihu al-muakkad, kwamba tashbih ambayo ina msisitizo zaidi. Ama tashbihi ile yenye msisitizo zaidi na zaidi ni at-tashbihu al-baligh ambayo anaieleza hapa chini. Wa fi mithali sabi, na katika mfano wa saba, yasalu almutanabbi mamduhahu, anamuuliza mutanabbi msifiwa wake, Fi tadahuri, katika kudhihirisha, bidhari wal hala, mfadhaiko na hofu. Qailan, hali ya kusema, aina taksud, unakusudia wapi? Yani unakusudia safari yako kwenda wapi? Wa kaifa tarhal, na vipi unasafiri. Wa kaifa tarhalu anna, na vipi unasafiri kwetu. Wa nahnu la naishu illa bik, na sisi hatuishi isipokuwa kwa ajili yako. Lianna, kwa sababu hakika wewe, kalghamam alladhi, kama vile mawingu ambayo yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yanayohuisha ardhi baada ya kufa kwake, bimaana ni yale mawingu ambayo yananyeshelezea kwayo nini? Mvua. Wa nahnu kandabti, na sisi ni kama vile mmea, alladhi, ambao la hayata lahu, hayana uhai au hauna uhai mmea huo, bighairi alghamam, pasi na mawingu, maana nakusudia yale mawingu ya kunyeshelezea mvua. Wa fil baiti al-akhir, na katika beti ya mwisho, yushabbihu almuraqish an-nashra, anafananisha huyu muraqish harufu nzuri, wa huwa tibu raihatin, nayo ni harufu nzuri, man yasif, ya anayemsifu bilmiski, anasifu kwa miski, wal wujuhu bidananir, na zile nyuso anazisifu kwa dinari, wal anamilu almakhdhuba, na zile ncha za vidole zilizopakwa hina, bil anam, anazifananisha na anam. Anam kama tulivyoeleza ni shajarun lahu thamarun ahmar, ni mti ambao wenye tunda lekundu. Yushabbihu bihi albanan almakhdhub, anafananishia kwa tunda la mti huo ncha za vidole zilizopakwa hina, ambapo katika ile beti ya mwisho annashru miskun walwujuhu dananiru wa atrafu alakufi anam, ambapo tulieleza kwamba katika beti hii zimetajwa tashbihi tatu, ambao annashru misk bimaana annashru mithlu misk, bimaana ni tashbihi ya kwanza, walwujuhu dananir ambayo ni tashbihi ya pili, ambao walwujuhu mithlu dananir, kadhalika atrafu alakuf ni tashbihi ya tatu, ambao wa atrafu alakuf mithlu hanam. Naam, anasema wa idha taamalta hadhihi tashbihat, na pindi utakapozizingatia tashbihi hizi, raaita, utaona annaha, hakika ya hizo, min naui tashbihi almuakkad, ni katika aina ya tashbihi muakkad, ambayo tashbihi muakkad tumeona ni ile ambayo imeondoshwa adati yake. Walakinaha, na lakini hiyo jamaat, imekusanya ila hadfi alada, kuondosha hada, hadfa wajhi shabah, kumuondosha wajhi shabah, kwamba hapo adati na wajhi shabah imeondoshwa. Wadhalika, na jambo hilo, lianna almutakallima, sababu hakika ya mzungumzaji, inda amada, naam, lianna almutakallima, sababu hakika ya mzungumzaji, amada, amekusudia, ila almubalaghati, katika kupitiliza, wal ighraq, na kuzamisha au na kuzamia, fi dia, katika kudai, anna almushabbaha, hakika ya mfananishwa, huwa almushabbahu bihi, huyo ndo mfananishiwa kwayo. Yani hakika ya anna almushabbah, hakika ya mushabbah, yule ambaye mfananishwa, huwa almushabbahu bihi, huyo ndo mfananishiwa kwayo nafsu mwenyewe, yani huyo ndo mwenyewe huyo mfananishwa, ndo huyo huyo mfananishwa huyo huyo, kwa kudai hivyo. Lidhalika, kwa sababu hiyo, ahmala alada, ameiacha ada, bi maana hajaitaja, allati, ambayo tadullu, inajulisha, ala anna almushabbaha, kwamba hakika ya mushabbah, adhaf, ni dhaifu zaidi, fi wajhi shabah, katika wajhi shabah, min almushabbahi bihi, kuliko mushabbahu bihi kama tulivyoeleza. Wa ahmala dhikra wajhi shabah, na ameacha kumtaja wajhi shabah alladhi, ambaye yanumu, anadhihiri, inda ishtiraki tarafaini, wakati wa kushirikiana pande mbili, fi sifatin, ambao atarafaini kama tulivyoeleza kwamba ni mushabbah na mushabbah bihi ndio inaitwa nini? Tarafai tashbih. Wa inda ishtiraki tarafaini, wakati wa kushirikiana, yanumu, anadhihiri, inda ishtiraki tarafaini, wakati wa kushirikiana pande mbili ambao ni mushabbah na mushabbah bihi, fi sifatin, katika sifa moja, au sifatin, au sifa nyingi, duna ghairiha, pasi na nyinginezo, au kinyume na nyinginezo. Wasama hadha an-naw'u bitashbihi albaligh, na huitwa sampuli ya tashbihi hii inaitwa tashbihu albaligh, kama tulivyoona tashbihu albaligh ma hudhifat minhu alada wa wajhu shabah, ni ile ambayo imeondoshwa adati na wajhu ashabah. Kwa hiyo hii ina musharaka baina ya at-tawkid, baina ya at-tashbihu almuakkad katika upande wa kuondoshwa adat, kadhalika Ina ushirikiano na atashbihu almujmal katika upande wa kuondoshwa wajhu shabah. Wa huwa madhharu, nao ni sehemu min madhahiri albalagha, katika sehemu za balagha. Wa maidanun fasih, na ni uwanja mpana litasabuq almujayidin min ash-shu'ara walkutab, katika kushindana wale wenye kujitahidi au wenye kufanya vizuri katika washairi wale mashairi waimba mashairi na waandishi. Wa maidanun fasihun, na ni uwanja mpana litasabuq almujayidin, kushindana wale wenye kujitahidi au wenye kufanya vizuri, almujayidin, wenye kufanya vizuri, min ash-shu'ara walkutab, katika wale wana mashairi na waandishi. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa. Hiyo tulikuwa tu ni bahthi ya somo letu, kwa hiyo maana tujaieleza sana kwa sababu tumefafanua sana katika darsa iliyopita, na ulikuwa ni ufafanuzi wa darsa iliyopita katika aqsamu tashbih. Kwa hiyo insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.